Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen huko mitandaoni, na kama kawaida ni kwamba kuna makala ambayo tumekutana nayo leo katika peji za mitandao ya kijamii, ambapo katika hii makala bwana ni kwamba kuna issue ambayo imeibuka hivi karibuni ambapo watu wameanza kuzungumza kuhusiana na Jux na Harmonize. Watu wameanza kuwashindanisha Jux na Harmonize kwenye swala zima la nyanja tofauti tofauti, kimziki, elimu na biashara na mafanikio kwa ujumla. Sasa kumekuwa kuna mjadala ambao hapa kuna mtu hapa amekuja ameposti, na hii post bwana imepata feedback za comment kutoka kwa wadau nyingi sana. Na huyu jamaa amedai kwamba kuna sehemu ambapo alisikia kwamba Jux akiwa anazungumza hii issue, inasemekana hivyo kwamba kuna sehemu ambapo yeye amenote hii kitu kwamba kuna mashindano au kuna ushindanishi, watu wanawashindanisha kati ya Harmonize na Jux katika hizo nyanja nilizokutajia. So huyu jamaa amesema kwamba Harmonize hanizidi chochote, Jux afukuka hivyo. Kuna mtu hapa akaja akaelezea kwamba Jux amefunguka akisema kwamba nilipata mshangao mkuu baada ya kusikia mwanamuziki Harmonize hana uwezo wowote wa kushindana na Juma Jux. Ukweli sikutambua kwa nini watu wametembea na mtazamo huo. So huyu jamaa akaja akaandika hii makala hapa akiwa anawashindanisha au anawalinganisha Harmonize na Jux katika nyanja hizo ambazo nimekwambia. Kwa mfano, akaanza kwanza na upande wa mziki. Kimziki akasema kwamba Jux alitangulia kidogo kuingia kwenye tasnia ya mziki kuliko Harmonize. Ila kwenye mafanikio kwa nje unaweza kuona kabisa kwamba Konde Boy ndiye anapiga sana mkwanja kuliko Jux. Ukweli ni kwamba Jux ndiyo mtu anayeingiza pesa kibao kwenye kazi zake kuliko Harmonize. Nikachoka. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba hiyo ndio tofauti. Watu wanadai kwamba Harmonize anaweza kaonekana kwamba anapiga mkwanja mrefu kuliko Jux, lakini kuna watu wanadai kwamba Jux anapiga mkwanja mkubwa kuliko Harmonize. Na hii maybe inaweza ikatokana na lile sakata ambalo Harmonize mwenyewe alikuwa analalamika kwamba katika social media platform zake zote hajawahi kulipwa hata sumni. Kama unakumbuka kuna kipindi alianzishaga utata kidogo na kampuni ya distribution company kwamba halipwi pesa zake. Kwa hiyo kupitia issue ya mziki, labda kwenye upande wa show, lakini kwenye streaming platform na vitu vingine kama hivyo, watu wanadai kwamba Harmonize haingizi pesa nyingi kama vile ambavyo watu wanafikiria. Lakini ukiachana hiyo, kuna nyanja nyingine hapa wamekuja kushindanisha ambao ni upande wa elimu. Hapa mzee wangu Konde Boy kaachwa mbali sana na Juma Jux. Konde Boy alifanikiwa kumaliza darasa la 7 ila form 4 hakufika kabisa. Sio kwamba hana akili, hapana. Ni hali tu mbaya ya kifamilia na maisha kwa ujumla. Mzee wangu Juma Jux alinyakua degree yake huko China. Nikachoka pia. Unaona? So yeah, of course kwenye upande wa elimu japokuwa ni kitu ambacho hakimati sana sasa hivi, kusema ule ukweli. Yani kwenye swala la elimu sasa hivi ni jambo ambalo halimati. Unaweza ukawa una degree, unaweza ukawa na masters, lakini ukatumikishwa au ukaajiriwa na mtu ambaye hajafika hata kidato cha 4. Umeona bwana? Lakini ukizungumzia elimu in general ni kwamba of course Jux alisoma China. Harmonize of course hajafika form 4, lakini hiyo ni kwa upande wa elimu. Lakini huyu jamaa akaendelea kufunguka hapa kuhusiana na issue ya biashara. Ameandika hivyo akasema kwamba kwenye upande wa biashara, huu mziki umempa Jux na kufanya kukuza vyema brandi yake ya African Boy. Jamaa anapiga pesa ndefu sana kupitia brandi hiyo ya mavazi. Konde Boy biashara yake ni mziki tu ambayo hata Juma anaifanya pia. Hapo ndo nikachoka zaidi. So yeah, of course kuna akaja akamalizia upande wa biashara. Yeah. So ukizungumzia hizi nyanja ambazo huyu mtu amekuja kuandika hii makala yake hapa mtandaoni, amezungumzia upande wa mziki, amezungumzia swala kwenye mziki. Kiukweli lazima tumpe Konde. Konde anafanya vizuri zaidi kimziki kuliko wasanii wengi sana hapa Tanzania. Yaani facts lazima ziwekwe sawa. Umeona? Elimu of course, elimu ni kitu ambacho hakimati vile vile, lakini of course Jux amesoma zaidi. Lakini kwenye swala la biashara hapa ndio pointi zinapokuja kuvutana sasa kwenye swala la biashara. Of course Harmonize biashara ambayo anaitegemea zaidi ni mziki. Lakini kwa Jux inasemekana kwamba brand yake ile ya African Boy ni kwamba ana hisa, yani ameuza hisa kwa Wachina huko, kwa wao jamaa wana produce mzigo, wanampa faida yeye, lakini pia vile vile yeye amebakia katika creative department, yani kwenye upande wa ubunifu Jux bado anashirikiana nao, lakini kwenye swala zima la production na distribution wanasimamia, ameingia ubia na moja kati ya kampuni. Kipindi kile bado ana date na Vanessa Mdee. So ukipiga mahesabu tokea kipindi kile mpaka leo hii, Jux anaweza akaacha kabisa mziki na akaishi vizuri, maybe mpaka ana dedi, kutokana na mpunga ambao anaingiza kupitia brand yake ya African Boy ambayo sasa hivi inaanza kwenda worldwide. Sio tu kwamba labda ukadhania eti inauzwa hapa hapa Tanzania peke yake, hapana, ni kwamba African Boy inavalika mpaka Marekani, mzee wangu. So kwenye upande wa biashara, of course Jux ameongoza. Sasa ngoja tucheki comment hapa za wadau. Nadhani kuna watu watakuwa wamekasirika kweli kuona msanii wao mkubwa kama Harmonize anashindanishwa na Jux. Umeona, kulingana na status ambazo zipo. Of course unafahamu kabisa kwamba status ya Harmonize kibongo bongo iko mbali sana. Sasa watu kuja kumshindanisha na Jux lazima ibue utata kwenye comment section. Kwa mfano hapa kuna mtu anasema kwamba Jux amejulikana na enjoy tu. Huyu Jux ni sawa kabisa na Ommy Dimpoz, hata Marioo amemzidi kila kitu. Unaona bwana, watu wanakuja kuambia kwamba Jux sio tu usimshindanishe na Harmonize, hata kama ukimshindanisha na Marioo, Jux bado yuko chini hata ya Marioo kimuziki. Kwa mtu anasema bwana da, bwana hapa leo mmeamua tu kuwakera watu. Kwa mtu anasema hiyo African Boy unavaa wewe na bibi yako, Jux pesa ya mama pesa hana. Acheni kumpa sifa. Huyu ni mshamba tu, hana lolote jipya. Umeona bwana, kuna mtu mwingine amekuja kuweka hiyo comment baada ya kukutana na hii makala huko mtandaoni. Kuna watu wamemind kweli kweli, wameanza kudondosha madongo hapa. Kwa mtu hapa anaitwa Bele Estate anasema kwamba bwana huyu naye akae kimya. Kazi yake huyu Jux ni kujilamba tu mdomo, hana chochote anachokifanya hapa Bongo. Kwa mtu mwingine bwana, kumbe hamkuti Konde ana balaa sana. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba Jux hamkuti Konde. Kuna mtu hapa anaitwa Dalali Kigamboni anasema kwamba kiukweli Jux ana maringo mengi kwa sababu amekuja mjini mbele ya Harmonize, na pia vile vile ni msomi na ni mjanja sana kwenye upande wa swag na fashion, lakini kwa maendeleo, ukubwa na kipaji, hata pia mafanikio, huyu Jux amfikia Harmonize hata robo. Harmonize anaenda hata South Sudani, anasimamisha mji. Jux hata Kenya pekee hawezi kujaza baa. Unaona mambo hayo eh? Yeah, of course hii ni kweli. Mshikaji Konde alivyoendaga South Sudan bwana, alipiga show moja epic. Yaani hakunaga show ambayo Harmonize alishawahi kuifanya nje ikavunja rekodi kama alivyoendaga South Sudan. Na ndio maana kuna ile goma linaitwa Gondo Gondo Circuit kama unalijua, remix fulani hivi alifanya na mshikaji wa South Sudan. So alipotoaga ile remix akaendaga kufanya show kule, ilikuwa ni moja kati ya show bora sana ya Harmonize. Unaweza ukaicheki huko YouTube, utakutana nayo na utaelewa nini ninachozungumza. Umeona bwana. Lakini kwa upande wa Jux, Jux sio msanii hivyo, sio msanii mkubwa hivyo kwamba eti anaweza akatoka nje ya Afrika Mashariki akaenda kufanya show kali kama the way ambavyo Konde anaweza kusimama popote na akajaza. Waenda hata Kongo, Burundi, Konde anaweza akasimamisha mji kweli, watu wasiende kazini, watoto wasiende mashuleni, waende wakaangalie performance. So kwenye upande wa kimziki nadhani hii ilikuwa tu imetengenezwa kwa ajili tu ya kuanzisha ubishani mitandaoni, lakini ukizungumzia facts ni kwamba Konde bado anabaki mbali. Maybe kwenye upande wa biashara Jux anaweza kukamata, lakini katika nyanja nyingine Konde bado yuko mbali by far. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.